Sasa hivi ni mbunge hapa Kanairo.
Mbunge wa Lang'ata.
Sasa tuangalie kama tampata kwenye line.
Naitwa Felix Odiwuor.
Odiwuor aka
Twende kazi. Jalas.
Halo.
Felix Odiwuor.
Hey, Bili, Bili, Bili ni nini wewe? Bili ni nini? Ni nini Bili?
Inakuwaje mheshimiwa?
Niko salama. Mumeniweka hewani ama mko
Uko hewani Radio 47 kwa mpigo.
hapo? Ndipo basi nipe raha.
Pigo. Ah! Po, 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 po.
Po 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 po. E bwana mheshimiwa, ilikuwa bado kidogo tu tukuandike kazi hapa, lakini
Ehe.
ukaitisha pesa nyingi.
Sasa mkiniandika kazi mtaenda wapi?
Eh.
Unajua mimi nikiingia nachukua na naenda nayo, kisha malipo yangu wewe unajua vizuri.
Mwesh.
Sasa itabidi mkatwe katwe mshahara hapa na pale, ndio
Mheshimiwa. We Jalas.
singependa niwaharibie hii riziki kidogo mumepata juzi.
Tukikuandika kazi, tukikuandika kazi unakuwa swing presenter. Unakubali hiyo?
Eh.
Niambie ni jamaa.
E bwana, karibu sana katika Radio 47 mheshimiwa.
Asante sana.
Kazi safi pale Lang'ata.
Habari ya kazi?
Bwana tuko poa.
Asante.
Tunaona unasukuma sana pale Lang'ata.
Tunasukuma tu, wananchi walituchagua wakatupatia nafasi ya kuwafanyia kazi, why not?
Naam.
Kwa mpigo inakubalika. Kwa sababu ambayo tukupigia simu ni kwamba kitengo kinaitwa Hii Si ya Kusahau, ambayo tunapigia mtu simu alafu anatuelezea incident moja ambayo iliwahi kumtokea maishani ambayo mpaka leo anaikumbuka.
Niambie. Ehe. Aha. Tumealikwa katika show Malindi.
Naam.
Naam.
Malindi tumeitwa na Diamond Platnumz na Red Sun.
Kwa mpigo. Ehe.
Ilikuwa ni hizi ma awards, sijui ilikuwa ni Pwani Awards ama ni Coast Awards.
Costa Awards nikidhani.
Hoteli inaitwa
Organizer Beyonce.
White Elephant.
Ehe.
Naikumbuka vizuri sana.
Saa hizo Diamond bado ako na ngoma mbili, moja inaitwa Mbagala
Ehe.
Wengine kamwambie.
na ingine nenda kamwambie
Aha. Ehe.
jinsi ninavyompenda.
Na kama mapenzi bado.
Ehe.
Mwambie tawaongezana.
Sasa organizer akatuambia, unajua, tukaingia pale nini, tuko na ticket, tushafika vizuri, tumepelekwa hotelini.
Naam.
Naam.
Sasa ni kupiga tu shughuli, alafu hivi hivi tulipwe pesa yetu ya mwisho, alafu tukuwe tumemaliza kazi.
Mwende zenu. Ehe. Naam.
Sasa tukaingia pale, organizer akatuambia msikuwe na haraka, nyinyi unaona umati iko sawa, sponsors wako sawa,
Ehe.
Ehe.
mambo ya pesa hata msijali,
Nyinyi tu ndo mudelive.
bado si tunaokota okota kidogo hapa na pale, dakika za mwisho tutamalizia.
Mambo yawe shwari.
Show ikawa imeisha very late. Akatuambia nendeni mulale, kesho pia ni siku wa asubuhi mwamke muje mchukue pesa zenyu.
Ukakubali mheshimiwa.
Sa hiyo Diamond hata hana security moja, hana manager, anatembea tu
Ehe.
Ni yeye tu.
kivyake, ni yeye tu na mimi pia ni mimi tu.
Eh.
Ehe.
So asubuhi ilipofika, tunampigia mteja wa nambari.
Naam.
Ah ah.
Hapatikani.
Wacha hata mteja wa nambari, check the number and dial again.
Eh. Hapa una hope kwamba hata atafungua simu.
Unajua hiyo ndio mbaya zaidi.
Eh.
Namba ambayo umekuwa ukiongelesha naye mtu leo unaambiwa hebu angalia ile namba ndio upige tena.
Angalia vizuri. Ehe.
Sawa, sasa ikawa tuwezi toka Malindi.
Eh.
Da.
Sasa tukakimbia pale airport tuende kuangalia kama ndege isituache,
Ehe.
Naam.
mdhamini atatuma pesa baadaye.
Naam.
Yes.
Kufika Malindi airport tunaambiwa hata kunaga ndege inatoka hapa asubuhi,
Wa.
Ehe.
na kama hata inatoka hamna booking yoyote hapa.
Naam.
Kwa jina lenu.
Sasa hiyo ndege ilikuwa inaitwa 540.
Da, naikumbuka.
Fly 540.
Mimi huyo mbio kujipanga, tafuta Voxy,
Ufike Kanairo. Maana ulikuwa uko kazini.
hapana, teremka mpaka pwani.
Eh.
Ehe.
Tukafika Mombasa, ndugu yangu Mondi pale bado anachanga changa, mimi nikamchangia kidogo.
Ehe.
Saa hiyo 540 ilikuwa inatoka Mombasa hadi Dar, naikumbuka hiyo ndege.
Naikumbuka hiyo Fly 54, naikumbuka.
Naam.
Nikamwambia basi ndugu yangu ndio hizi, wewe fika nyumbani.
Tutaongea.
Kutoka hiyo siku Diamond hajawahi sahau urafiki wetu.
Au sio?
Ah.
Hata ndio baadaye nikasign nikawa the official MC wake.
Okay.
Aha.
Akawa akiwa na show Kenya na kuambia basi mimi sikuji peke yangu, mimi hukuja na MC wangu na MC wangu ni Jalas.
Analipwa kiwango fulani.
Na unajua sasa alinirudishia zile pesa kwa shows ambazo tulizifanya.
Naam.
Naam.
Nikamaliza kuwatenda wema, nenda zako.
Kwa mpigo.
Nice.
Na hiyo tu ndio imekuwa safari yangu tu, na hiyo sitawahi sahau.
Mpaka leo.
Amazing.
Huyo organizer ushaikutana naye tena mahali popote?
Sijui kulikuwa na wasichana wawili walisumbua sana Mombasa wakati mmoja.
Mmoja alikuwa aitwa Eve Queen, Nzumari Awards, na mwingine Beyonce Coast Awards.
Na mwingine Beyonce.
Sasa hizo one of them, lakini sitaki kutaja ni mgani, labda nitakosea ni nani ama nani, ikawa tena haiwezekani.
Lakini unajua ni mmoja wao.
Yaani mmoja wao ndiye alitufanyia ile kitu.
We.
Asante sana mheshimiwa. Salimia wanalang'ata bwana na kusikiza mheshimiwa.
Lang'ata nimewasalimia sana. Kazi tunaipiga.
Au sio?
Naam.
Hata kesho nitakuwa huko, lakini saizi niko nyumbani Kitengela tu hapa.
Ehe.
Niko tu hapa karibu, naona mashamba zetu zimechukuliwa na maji.
Usitoe siri.
Zimeenda na maji kabisa. Zile.
Usitoe siri mheshimiwa.
Unasema mashamba.
Mbaruku yako hii itabidi uze. Ama ufanye irrigation ya michele.
Hajaifanyia chochote.
Hii haitafanyia irrigation ya michele. Hapa labda mchele. Hii ni bura irrigation scheme, bura irrigation ama Ahero irrigation
Kwa mpigo.
Mwesh.
scheme.
Mwesh.
Hey!
Si hata yangu iko katikati ya bili, iko huko kwa kidimbwi.
Yangu ni beach plot bro, tafadhali. Yangu ni beach plot.
Yako naona itachukuliwa siku moja, utafika upate hauna shamba. Imeenda Kitengela madukani.
We, mheshimiwa kwaheri, unachoma.
Mbaki poa wa jamaa.
Poa.
Wazi wazi.
Na hii